Na kukulinda kwamba jamii yako isipate COVID-19.
Naam, kutoka kaunti ya Mombasa tuelekee katika kaunti ya Garissa kule ambako mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf anaarifu kuhusu mafuriko ambayo yamesababisha hasara kwa wakazi katika sehemu hiyo na pia sehemu ya kaunti ya Tana River.
Mvua inayozidi kunyesha maeneo ya Mlima Kenya imesababisha hasara kubwa kwa wakazi wa Garissa na Tana River. Hii ni baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Baadhi ya wakazi hasa wale ambao wanaishi maeneo ya Mororo, Bulapunda, Yuga, maeneo ya Kazuku wamehamia sehemu mbadala. Hata hivyo, baadhi yao wanalalamikia kwamba hali hii bila shaka inawabana kimaisha.
Kuna wakati wametuandikisha wakatupiga mapicha, wakahesabu vyombo zetu zimeenda na maji, mifugo, manyumba atatujengea, hatujaona hiyo pesa mpaka leo, hata nyumba hatujaona. Tukakaa tu na shida yetu tukajijengea wenyewe, wengine mpaka sasa hajajenga.
Inakuwa hapa shida mingi ni maji, ni maji. Mvua pia inanyesha hapa, watoto saa hii wako barabarani, na saa hii kuna shida ya corona, watu hawana mahali ya kukaa saa hii, watu wamechanganyika mahali yote.
Waziri wa ugatuzi na huduma spesheli ya serikali Eugene Wamalwa amezuru maeneo ya Garissa na Tana River hii leo. Akizungumza na waathiriwa wa mafuriko, waziri amesema kwamba huenda mafuriko zaidi yakashuhudiwa, kwani bwawa la Masinga limejaa hadi pomoni.
Kufikia jana, bwawa hilo la Masinga lilikuwa limejaa kiwango cha maji kufikia mita 1057.8 kulinganisha na usawa wa bahari. Tangu Masinga ijengwe haijawahi jaa vile imejaa hivi sasa. Bwawa hayo yakijaa, watu wetu mlio hapa Garissa, wale walio Tana River, muko hatarini. Na kile tumefanya jana ni kutoa tahadhari kabla ya hatari.
Ndio tunakuisha kabisa, badala ya kuachiliwa hii maji kila wakati. Ningeomba serikali yetu kuu itafute njia ingine ya water diversion. At least kama damu moja ingewekwa huko sehemu za juu ingekuwa mzuri sana.
Mimi roho yangu nimesikia vibaya sana, kwa maana sina mahali pa kuishi. Nyumba yangu yote imeenda na maji. Tunakaa ndani ya hema, hema hii imeshapasuka pasuka, hakuna usaidizi yote mzuri tunapata.
Vifo vinavyotokana na mafuriko na mvua kubwa inayozidi kunyesha humu nchini imeongezeka, huku baadhi ya tuliozungumza nao.